Labda kwa timu yako ya Simba unaona itaweza kuibuka na ushindi katika mechi hii?
Ndiyo sana tu.
Mechi iliyopita ambayo ilicheza na Biashara ulikuwepo hapa?
Hapana, sikuwepo.
Kwa hiyo ule ushindi wa juzi ndio umekufanya leo uwepo hapa.
Nakujaga sema tu nilipata dharura, sikuja siku hiyo.
Yeah. Bana, bado niko na mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo kulikuwa kunapigwa mechi kali baina ya Gwambina Sports na Simba Sports Club. Niko na washikaji hapa kama piga jezi zao za Simba Sports. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje baba?
Poa kama kawaida.
Ile ile tena.
Bwana, mechi hii ya leo ambayo inaenda kuanza muda mchache ujao, kama shabiki wa klabu ya Simba unaweza ukazungumziaje?
Ni game moja ya game ya kuchukulia pointi. Kwa sababu una kikosi kikubwa, wachezaji wanajielewa. Kwa ni game ambayo Simba wanategemea kushinda. Tunategemea kushinda kwa kishindo. Yaani tunachukua pointi 3 za uhakika kabisa.
Sio ushindi tu, burudani ya kutosha.
Yaani burudani.
Kama kawaida, wazee wa burudani Tanzania ndio sisi.
Soka wanasemaga soka biliani, unajua?
Soka pilau.
Na moja kati ya timu ambayo nayo pia haijaanza vibaya kwenye ligi ni Gwambina. Kwa hiyo mchezo huu kwa upande wenu una nipa vipi ujasiri wa kusema kwamba mnaenda kuchukua pointi kirahisi?
Unajua wanasemaga kwamba ukiwa mgeni kwenye sehemu, I mean ukiwa mgeni maeneo fulani, yani hutakuwa na uhuru wa kufanya vile unavyotaka wewe. Kwa Gwambina ni timu sawa, ni timu mpya, inaita changamoto, lakini unaangalia na timu ambayo anaenda kukutana nayo leo. Ni timu yenye uzoefu, ina wachezaji wakubwa, wachezaji wanaohitaji kuweka rekodi zao. Kwa hiyo unaona kwamba yani inakuashiria kabisa kwamba leo Simba anashinda goli nyingi.
Uwanja wenyewe una support kwanza, unaona yani, unajua ukiwa nyumbani kwa mwenyeji wako siku zote huwezi ukawa huru, yani kila kitu utaongozwa na mgeni na mwenyeji wako, si ndio? Kwa hiyo Gwambina tunamkaribisha kwa Mkapa aje tumuoneshe viti, uwanja, magoli na mpira, tumchezee mpira afu tumfunge mdogo wetu, tumfundishe kwamba hii ndio ligi kuu ndio vipi.
Kwa mnamkaribisha sasa Gwambina mjini, au sio?
Goli nyingi sana tu kama wenzake waliopita, atapeleka na yeye salamu kwa wenzake. Goli nyingi, Chama, Bwalya, Mkude kama kawa yani, kila burudani.
Yeah. Bwana, asante sana. Bado nipo katika dimba nikiwa naongea na mashabiki ambao unaweza ukizungumziaje kwanza kikosi cha Simba Sports, lakini pia na mechi yenyewe vile ilivyo?
Simba ni timu nzuri kwa kiwango chake, bado haijaweza kupambana na Gwambina. Japokuwa Gwambina nao ni timu kama timu zingine, lakini kwa uwezo bado haitaweza kufight na Simba. Game leo utaiona nzuri, imekuwa mpira ni dakika 90, lakini inawapa nafasi zaidi timu ya Simba.
Gwambina ni timu ambayo haijaanza vibaya sana katika ligi kuu, imeanza vizuri. Sasa kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kusema kwamba kuna pointi ambazo mtazichukua kirahisi sana hapa?
Mazingira yenyewe yanaonesha uwanja ni sehemu nzuri ambao Simba wanaweza kuitumia na wakapata matokeo. Tofauti na viwanja vingine vya mkoani ambako wanaweza akaenda mazingira yasiwe mazuri sana. Kwa hiyo inakuwa ni Simba inapata matokeo kwa shida, lakini inakuja hapa hakuna timu itaondoka hapa.
Kwa hiyo hapo unataka kusema kwamba Gwambina leo atakula nyingi kushinda zile za Biashara.
Ushindi ni wowote unaweza katokea. Sio kwamba magoli mengi sana yanaweza katokea kwenye mechi ya leo, lakini naona magoli yatakayopatikana ndio yatakuwa magoli ya ushindi, au mawili, limoja, matatu, manne, lakini hata 16 anaweza akafika kama akikaa vibaya.
Na wewe mzee unatoa neno lako vipi hapa?
Gwambina kifo kipo pale pale. Kweli Gwambina kweli, japokuwa meneja wao Mwinyi Zahera amejinadi na nini na ameonyesha hofu kubwa, na hiyo ndio kuiheshimu Simba kwa sababu ya brand yake, uwezo, quality wa wachezaji iliyokuwa nao. Na ukifuatilia vizuri zaidi Simba anapokuwa kwenye mkeka kama hapa, kutoka kiukweli inakuwa ngumu sana, inakuwa ni vigumu sana.
Kwa hiyo tushuhudie leo wana Simba leo washuhudie burudani.
Burudani vile vile na matokeo mazuri, ushindi pointi 3 muhimu.
Salama.
Umejitokeza katika mechi ya Simba na Gwambina. Kwanza hongera, umependeza sana.
Asante.
Haya, unaizungumziaje mechi ya Simba Sports na Gwambina ambayo inaenda kuanza muda mchache ujao?
Yaani leo itakuwa mechi nzuri sana, pia tutashinda kama kawaida yetu.
Kama kawaida yako.
Yeah.
Hii ni mechi hii ni kawaida yako kuja katika uwanja huu wa Mkapa ama imetokea leo tu?
Kawaida yangu na sijai kukosa mechi ya Simba.
Nimekuona leo umekuja, lakini nimekuona una mwenzio, lakini mwenzio kama ameogopa ukimbie. Amekimbia hivi. Kuna kitu gani ambacho mwenzio amekimbia?
Sijajua, labda sinajua. Labda na aibu, kwa hiyo sijui.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia sana?
Chama kwa kweli.
Chama anakuvutia sana.
Yeah.
Kitu gani hasa kwa Chama ambacho kusema da nakumaliza zaidi pale uwanjani?
Nampenda uchezaji wake, pia ufungaji wake wa magoli ni wa kiwango.
Lakini inasemekana kama Chama ananyemelewa hivi na wanajangwani, kama msimu ujao wanamtaka hivi.
Kwa kweli wasubiri sana, hawezi kumpata Chama. Yeah. Yaani wasubiri.
Kwa nini hawezi kumpata?
Kwanza hela hawana.
Kwa sababu mpira ni biashara, lakini sasa hivi pia wanaonekana kama nao kujikakamua vizuri. Yanga wanajikakamua vizuri mradi kuhakikisha wanaikimarisha kikosi chao. Na inasemekana hao maneno yapo, na ilivyo pesa ikiwekwa inamaanisha kwamba anaweza akaenda kweli.
Hivi kwa mtazamo wako unafikiri Yanga anaweza kumchukua Chama kweli? Haiwezi kutokea.
Kwa nini hawana fedha ama kuna nini?
Hawana fedha, hawana.